Sana Mr. Speaker. Mada yenye mmeleta ni mzuri sana. Je, Raila anapeleka watu good direction ama bad direction? Mimi wacha niwaambie wananchi, hakuna siku Raila Odinga amepeleka watu good direction. Anapelekanga watu bad direction. Na mkitaka kujua, huyu mzee alianza 2013. Aliwapeleka mahali? Hakuna. Akapeleka kwa barabara, ikameza maji, akaingia kwa serikali mlango ya nyuma, akawaacha bado mko hapa Jacaranda. Kuna mahali mumeenda nyinyi? Kitu ambayo mimi nataka kuwaambia ni hii. Saa hii tukuwe na conversation how we are going to be empowered as young people in this country. William Ruto, Raila Odinga wamekaa kwa siasa for 50 years. Wamesecure, my friend, future ya watoto wao na wajukuu ya kutosha. Wewe uko hapa bado unasemanga baba enigma. Wewe ni mjinga. Wewe mwenyewe unaishi kwa nyumba ya mabati. Wewe unaishi nyumba ya mabati hapa na bado unasema baba ni enigma na baba anaishi Karen. Wacha niwaambie bwana. Mimi maneno ya kusifu Raila niliwacha. Mungu alinifungua macho. Na nashukuru Mungu sana kwa kuniambia mtoto wangu, ona mbele, mwanga ni hii, usione giza. Kwa Raila kuna giza mingi sana. Na kama mnataka kujua, tafuta mafollower wale madie hard wa Raila. Kama kuna mwenye amefanikiwa uniambie anaishi Runda. Kunaye? Hakuna. Wote ni kwa mabati. Mimi nataka kuambia wananchi, wacha niwaambie, sisi kama wananchi, saa hii mama zetu, mababa zetu wameng'ang'ana kwa muda mrefu sana kutupeleka shule. Already school fees ni very expensive. Saa hii sisi tunapigania vile school fees shule itakuwa free, vile hospitali utaenda utibiwe bure na uende nyumbani. Mwingine anakuja hapa na baba mwenyewe hata akihara peke yake anaenda United States of America. Wewe unaenda Kenyatta unaekalishwa hapo kwa meza hata utibiwi juu huna pesa. Unakuja hapa kusifu Raila mwenye ametuibia kutoka tu mpaka saa hii wakiwa na William Ruto. Raila Odinga is the first, my friend, mwizi wa kwanza ni huyo mzee. Nasema ukweli. Sababu saa hii wacha niwaambie, wacha sungoje kwanza niongele kitu naongea. Tulia. Tulia. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa nini ninasema hivyo? Kwa nini nimesema Raila Odinga is the first thief? Raila Odinga, wacha niongee.
We are hatuko kwa rally. Kama unataka usikia order, hatuko kwa rally. Tuko kwa bunge. Hii ni bunge. Na vile speaker amesema kuna language anatumia hapa withdraw.
Okay, sawa, nime withdraw.
Sikia, sikia. Sikia. You have to withdraw.
Sawa.
Kama unataka kuita Raila, enda utafute rally, uitishe rally, umuite yuko majina.
Aya, sawa, nimekusikia, nimekusikia.
And respect the speaker.
Nimekusikia. Okay, sawa, sawa. Okay. So si utulie ba, sawa. I withdraw that statement. Nimesha withdraw hiyo statement. Lakini wacha niwaambie, nikimalizia, Raila Odinga amekuwa akiungana na wale watu tunasemanga ni waizi. Raila alikuja akatuambia Uhuru Kenyatta ni mwizi, akaungana na huyo mwizi. Raila Odinga amekuja akatuambia William Ruto ni mwizi, hawezi kuungana na yeye. Saa hii ameungana na nani? Na sasa wewe watu wawili tuseme, wacha nimalize. Tuseme hivi, wacha nimalize. Tuseme hivi, wacha kuninini Onuru. Wacha nimalize. Iko hivi. Sasa mimi nikiwa mwizi, mimi nikiwa mwizi, alafu naenda na join na mtu mwingine ni mwizi, sisi wote inafaa tukue nini? Asanteni.